Pamekuwa na mtindo, mtu anapokwenda kununua bidhaa anapewa risiti ya bei ndogo badala ya risiti anayotakiwa kupewa. Mtoa risiti na mpokea risiti wote wanaibia serikali na hivyo wanachelewesha maendeleo, yakiwepo maendeleo ya kujenga reli. Ninawaomba Watanzania tuwe wazalendo, lakini niwaombe pia TRA muangalie kodi zenu mnazozitoza. Inawezekana zingine ni kubwa mno kuliko miradi wanayoitekeleza wananchi. Badala ya kuwa motisho kwa walipa kodi, inakuwa kero kwa walipa kodi, na badala yake wanabuni mbinu za kukwepa kulipa kodi, wakati wangeelimishwa vizuri wangeweza kulipa kodi. Kwa hiyo TRA mjipange vizuri. Tulizungumzia kuhusu kodi za nyumba. Mumeenda ninyi mnatoza mpaka 600,000 mpaka milioni kutoza nyumba, wakati tuliwaambia mpige tu flat rate ambayo itakuwa motisho kwa Watanzania wengi wao wanalipia majengo yao. Kuna watu TRA si watu wazuri, na saa nyingine wanapokwenda kule wanalipaka matope serikali kwa kusema hii ndiyo dhana ya hapa kazi tu. Kumbe wao ndio wanatafuta kazi ya kuibia taifa. Kamishna wa TRA, waziri wa fedha yuko hapa, waziri wa fedha, naibu waziri wa fedha yuko hapa, katibu mkuu, mkalisimamie hili ili kulipa kodi isiwe ni kero, iwe ni heshima kwamba mwananchi ameenda kulipa kodi kwa heshima ya taifa lake.